Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanza na Super Bowl ya mwaka wa 2021 ikiwa ni hii hapa imewasili, ambapo Buccaneers na Chiefs zinakutana uso kwa uso. Ni mpambano wa Tom Brady ambaye anacheza katika Super Bowl yake ya 10 dhidi ya Patrick Mahomes ambaye anashiriki Super Bowl kwa mara ya pili baada ya kushinda msimu uliopita. Wadadisi wa American Football na ligi ya NFL wanaeleza kuwa Kansas City wana nafasi zaidi ya kushinda mpambano huo wa Jumapili kukamilisha msimu wa mwaka wa 2020-2021 ambao tunaweza kuita msimu wa COVID-19. Lakini licha ya Chiefs kuonekana wapo katika hali nzuri ya kutoa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo, Tom Brady ni mzoefu sana wa fainali na anaweza kufanya chochote, hasa ikizingatiwa kwamba fainali itapigwa katika uwanja wa Buccaneers na kuwa mchezo wa kwanza wa Super Bowl kuchezwa katika uwanja wa timu inayocheza mchezo huo katika historia ya NFL. Majibu ya maswali mengi ya Super Bowl kwa mwaka huu 2021 tutayapata siku ya Jumapili usiku wa hapa Marekani. Super Bowl ni mechi inayoangaliwa na watu wengi katika televisheni hapa Marekani kuliko tukio lolote lile, na mwaka huu tangazo la nusu dakika wakati wa mchezo huo linagharimu dola milioni 5.5. Kwenye CHAN, kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani, Morocco inakabana na Mali kugombea ubingwa huo katika mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Ahidjo mwishoni mwa juma. Cameroon na Guinea watapambana katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu mjini Douala. Morocco ilifunga mwenyeji Cameroon katika nusu fainali ambapo ilishinda ushindi mnono wa goli 4-0. Kwa upande wa Mali ilifanikiwa kuingia fainali baada ya kuitwanga Guinea kwa njia ya matuta, yani penalty 4-5, baada ya mchezo wa kumalizika bila ya wao wawili kufungana. Serena Williams amejiondoa katika nusu fainali ya Yarra Valley Classic iliyotarajiwa kupambana na mchezaji nambari 1 Ashleigh Barty baada ya kuumia bega lake la kulia. Williams kabla alimfunga Marekani mwenzake Danielle Collins kwa seti 6-2, 4-6 na 10-6 katika mchezo wa mwisho mjini Melbourne. Serena atakuwa akitafuta kuweka rekodi ya kufikisha mataji 24 ya mashindano makubwa katika mashindano ya Australian Open. Serena ambaye sasa ana umri wa miaka 39 alishinda ubingwa wa Australian Open kwa mara ya mwisho hapo mwaka 2017. Hakushiriki mashindano ya mwaka 2018, lakini mwaka uliofuata wa 2019 alifika hatua ya robo fainali na mwaka jana 2020 aliishia katika raundi ya tatu. Ligi kubwa za barani Ulaya zilitarajia kukutana kwa njia ya mtandao leo Ijumaa kujadili mipango ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ya kufanya mabadiliko katika ligi ya klabu bingwa, kubwa zaidi ikiwa ni kubadilisha hatua ya makundi. UEFA imeshawasiliana na vilabu na ligi kuhusu namna ya kufanya hatua ya makundi kuwa na ushindani na msisimko zaidi kwa kuweka mfumo mpya wenye michezo mingi zaidi. UEFA inapendekeza kwamba klabu 32 kucheza na timu 10 tofauti na kufuzu kusonga mbele kwa timu zenye idadi kubwa ya pointi katika msimamo wa ligi. Hatua hiyo itawezesha kufanyika kwa michezo mingi zaidi, ambapo matarajio ya UEFA ni kwamba hatua hiyo itaongeza mapato zaidi na msisimko mkubwa. Katika hatua nyingine, shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limemfungia kipa wa klabu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi Andre Onana kwa miezi 12 kwa shutuma za matumizi ya dawa za kuchochea misuli zilizopigwa marufuku. Baada ya kufanyiwa vipimo vya dawa hizo Oktoba 30 mwaka jana, mchezaji huyo alikutwa akatumia dawa zilizopigwa marufuku. Adhabu yake inaanza mara moja na inajumuisha shughuli zote za soka kwa michezo yote ya kitaifa na kimataifa. Mchezaji huyo amekiri kwamba alitumia dawa hizo kimakosa ambazo aliandikiwa mke wake baada ya kutojisikia vizuri. Na Cristiano Ronaldo ambaye ni mshindi mara tano wa tuzo ya Ballon d'Or leo hii ametimiza miaka 36. Gwiji huyo wa soka ambaye sasa anakipiga katika klabu ya Juventus ya Italia ameshafunga magoli 860 kwa klabu na nchi yake ya Ureno, akiwa ameshachezea vilabu vya Sporting CP, Manchester United, Real Madrid na sasa Juventus.
Ameshinda jumla ya makombe 30 ikijumuisha ubingwa mara 5 wa klabu bingwa Ulaya, mataji mawili ya kombe la Uhispania La Liga, mara 3 ubingwa wa ligi ya Uingereza EPL akiwa na Manchester United, ubingwa mara 2 wa Serie A akiwa na Juventus, na mchezaji bora wa dunia mara 5 na mara 4 mchezaji bora wa FIFA wa kombe la dunia kwa vilabu. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.